Na ambalo kwamba yataka mulifahamu toka mwanzo ni katika hii pointi ya kwanza. Allah asema man aada li waliyan, man aada li waliyan, mwenye kuniudhia kipenzi wangu ama kipenzi changu. Man aada li waliyan, mwenye kuniudhia kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, basi mtu huyo nimemtangazia vita. A'lamtuhu bilharb, nimemtangazia vita huyo kwamba apigana vita na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu anakiudhi kipenzi cha Allah jalla ta'ala. Huna masala ayuha alahbab, man huwa alwali? Wali ni nani? Waliyullah ni nani hapa akusudiwaye? Je, ni hawa mawali ambao kwamba tuwaona mitaani humu wapiga mizinga, kula mali za watu wakiwa hai na kadhalika, wakifa makaburi yao kuwekewa makubwa makubwa juu, watu wakaja kuzuru makaburi yao kila ipitokapo mwaka na kutoa mali katika yale makaburi? Je, hao ndo mawali? Je, hao mawali ni wale ambao kwamba wamekufa wakazikwa misikitini, watu kila siku hufanya shirki kwa kusujudu mbele ya makaburi yao? Hawa ndio mawalii? Je, ama mawalii ni wale ambao kwamba huzikwa pahala maalum mpaka tengezwa na kujengewa kibanda, kisha watu wakaja kila mara kuja kuwaomba. Watu wakipata shida zao waenda kuwaomba, watu wakiugua waenda kuwaomba, pasina kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakadai ya kwamba hati sababu mawali wao basi maombi yao yatafika haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama wengine wakawaomba direct wao. Je, hawa ndio mawalii kweli wa Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawab ayuha alahbab, la, si kweli, hawa si mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini si mawalii wa Allah tabaraka wa taala? Sababu walii wa Allah tabaraka wa taala ni almu'min attaqi, ni mtu ambaye kwamba ni mu'min kisha mcha Mungu, huyo ndio walii wa Allah jalla taala. Ama hawa tunawaona sisi huko kwetu, hawa ni wapiga mizinga tu, matapeli, mawalii matapeli. Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea mawalii wake ndani ya Qur'an, anasema ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawana hofu wala huzuni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwabainisha mawalii wake kina nani, bayanahum faqal alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao kwamba wamemwamini jalla taala kisha wakawa ni kina nani? Wacha Mungu. Hao ndio mawalii wa kweli wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna masala, kuna mu'min, mu'min wa kweli, mu'min wa kweli la yarda bidhalila, mu'min wa kweli la yarda birradhila, mu'min wa kweli la yarda bishirk, mu'min wa kweli yote haridhii mambo haya. Sasa oanisha wewe Muislamu kwamba je, ni kweli zile khabaith ambazo kwamba wanafanywa watu kwa mawalii? Kuna wengine hasa tamaduni zao kwamba mtu akioa ampeleke mke wake kwa walii, usiku wa kwanza alale naye walii, kumtengezea njia, tena hususan akiwa mwanamke ni msichana, apelekwa kwa walii kwanza, ule walii afanya kulala naye siku ya kwanza. Baada ya hapo utapata baraka katika ndoa yako, na mali pia ushatoa, wapeleka mkeo na mali pia watoa. Ama ni hawa makhabithi hufanya watu tabia mbaya, mambo hayo hujulikaniwa kwa masufi na kadhalika. Sasa je, hao ndio mawalii kweli wa Allah subhanahu wa ta'ala? Uumini uko wapi kwenda kufanya huu uchafu? Wengine si kweli kwamba wafanya, hawafanyi hao wanaodaiwa kwa wali hawafanyi hayo, lakini mambo ya kwenda kuombwa nao wakiridhia kufanyiwa vile, hao ni mataghut, si mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mataghuti ni wale ambao kwamba man ubida wa huwa radhin, abudiwa akiwa aridhia, yeye yuko hai aridhia watu waje wampigia magoti, wamramba visigino vyake, awatemea mate vichwani watu wa watu. Walijani bwana, usije ukapata typhoid bure tu bwana, uenda kula mate ya watu wengine mpaka haja zao watu watumie. Ati wali ambiwa ayaka wali gani huyu? Huu wali wa namna gani? Hakuna wali wa namna hii. Sasa mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kwamba wacha Mungu. Almu'min attaqi huwa alwali hadha. Allah sema alladhina amanu wa kanu yattaqun. Falidhalika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio hao. Kila mu'min mcha Mungu ni wali wa Allah jalla wa ala. Na wilaya ya Allah maana yake mahaba yake kwa mja wake na kumnusuru kwake, na kadhalika awe pamoja naye anamnusuru kadhalika na anamsaidia.